Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Na mtazamaji wa Channel 10, kama unafahamu, tupo hapa Kisiwandui kwa ajili ya uchukuaji wa fomu kwa wale wa Tanzania wanawania kuteuliwa kugombea urais wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar. Anayeingia hivi sasa ni Shamsi Vuai Nahodha ambaye amewasili katika mazingira haya hapa katika eneo hili la Kisiwandui majira haya ya asubuhi mapema leo hii, ikiwa mtu wa kwanza ambaye amekuja kuchukua fomu ili aweze kuomba ridhaa, na pindi akipata ridhaa hiyo aweze kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020 kuunda serikali ya 8 ya Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar. Ndio sasa anakabidhiwa zile fomu, ambapo pia atapewa na fomu tatu za kutafuta wadhamini, atapewa katiba ya chama, taratibu za kumpata mgombea na baadhi ya vitendea kazi ambavyo vitamruhusu yeye kupata ridhaa kwa wananchi baada ya kwenda kuvisoma. Akiona basi anakidhi, basi atavirejesha ili kupata ridhaa, na hapo ndipo atasubiri maamuzi ya chama. Pindi akimteua, basi ataweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar. Akitoka hapa atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari pale nje ili kuelezea dira na mtazamo wake pindi atakaporipata ridhaa atawafanyia nini Wazanzibari, lakini pia wanachama Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla. Lakini wengi wa wagombea ambao wamechukua hapa wamekuwa wakionyesha swala zima la kuwekeza uwekezaji mzuri hasa kwa wale wananchi wa kipato cha chini. Basi akitoka hapo pengine tunaweza tukamsikia yeye kwa upande wake ataweza kutuambia nini. Lakini utakumbuka huyu aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar huyu aliwahi kuwa waziri kiongozi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakati wa utawala wa Abeid Amani Karume. Mtazamaji, basi tumsikilize ambacho atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari.
Kwa neema zake kwangu, kwa kunifikisha siku hii adhimu na muhimu katika maisha yangu. Lakini la pili, nakishukuru chama changu kwa yote kilionifanyia kwa muda wote na kunipa heshima hii kubwa ya kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Nina hakika watu wengi na wanachama wengi wangetamani sana Mwenyezi Mungu awape fursa hii. Wengine watafanikiwa, wengine hawatafanikiwa. Sasa mimi kwa hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu. La tatu, nawapenda sana waandishi wa habari, walinilea, walinikuza. Si watu wengi wanaojua kwamba nimetokea huko, lakini wakumbushe nimetokea huko. Kwa hiyo nathamini sana kazi mnayoifanya kwa mustakabali wa taifa letu. Sasa najua leo mna kiu kubwa kwa msingi huo niliousema kwamba mimi ni miongoni mwenu, mnatamani niseme mengi, lakini kwa kuwa mimi nawatakia wepesi katika shughuli zenu, na mimi naomba mniombee Mungu wepesi katika shughuli zangu. Penye majaliwa, Mwenyezi Mungu akipenda, siku zijazo tutapata nafasi ya kuzungumza nanyi. Mimi naomba tu mujiandae, mtafute maswali magumu mazuri zaidi. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.